Allahu waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. Kabla hatujaendelea na mada yetu tuliyoanza jana, twapenda kutanguliza mkono wa pongezi kwa sahibu al-asri wa zaman al-Imam al-Mahdi alayhi salam. Ma salli ala Muhammad wa ajala Allahu farajahu sharif, kwa kuzaliwa jadda wake au nyanyake Bibi Fatima Zahra alayha salam. Tukirudi katika tarikhi, ni kwa kuwa Bibi Fatima Zahra alizaliwa kama siku ya leo tarehe 20 mwezi wa mfungo tisia, yani Jamadul Akhir, mwaka wa 18 kabla al-Hijra. Kusimamisha mazazi ya watukufu ni katika mambo matukufu, kwa sababu katika ulimwengu tulionao utakuta kuna hafla zinazofanywa kwa gharama kubwa, hafla ambazo watu wameweza kuzikalia chini katika mwaka mzima kuzipigia hisabu za kuzaliwa mtu ambaye mtu kama yule haendi harudi, hawashi hazimi, bali kupatikana pengine katika dunia ni hasara. Ujue hapa duniani kuna watu wengine kuwekwa hapa ni hasara tu katika ulimwengu, yani ujuduhum kaadam. Watu wakasimamisha hafla za milad, birthday, kwa gharama kubwa sana, na hudhuri ikawa kubwa, na anayefanyiwa hafla kama ile hajafanya chochote katika umma wa Kiislamu, hajafanya chochote licha katika umma wa Kiislamu, pengine hata ndani ya familia yake yeye hana mchango wowote. Vipi itakuwa ni bina au ni bid'a kwa watu wengine kama wanavyosema kusimamisha hafla za mazazi ya watukufu Sayyidatu Nisa'il Alamin? Bila shaka ni katika mambo muhimu sana ambapo licha Waislamu hata wasokuwa Waislamu kusimamisha hafalati kama hizi. Tukirudi katika mada yangu ambayo ilichaguliwa na kamati andalizi ya majalisi hizi, Dauri la Fatima katika familia. Jana kwa wale waliohudhuria, ima hudhuri ya hapa msikitini au hudhuri ya mitandaoni, wameweza kufuatilia yale ambayo niliyazungumza kuhusiana na Fatima alayha salam na dori lake katika familia. Nikasema kwa kuwa dauri la Fatima katika familia yake ni maisha yake yote. Kwa hivyo nikagawanya maisha Bibi Fatima katika thalathatu marahil, katika steji tatu. Steji ya kwanza ni Fatima kabinti fi beiti walidaiha, Fatima kama mtoto wa kike katika nyumba ya wazazi wake. Tukaeleza namna ya Bibi Fatima alivyokuwa akiishi na wazazi na namna ya Uislamu ya wataka wasichana, wavulana, watoto waishi na wazazi wao, na vipi sisi katika mazingira yetu, katika maisha yetu ya sasa tunavyoishi na wazazi. Haya tuliyazungumza kwa urefu. Pili, tukazungumza pia dauri la Fatima katika familia yake kwa kupitia kwa kuwa yeye alikuwa ni mama bora ndani ya nyumba ya watoto wake, akawapatia ile tarbiyatun jasadia wa ruhia, yale malezi ya kimwili na ya kiroho, sio malezi ya kimwili peke yake ya kumtafutia mtoto chakula, kumtafutia mtoto mahali pa kukaa, mavazi, bali na roho, kumjenga mtoto imani ya Uislamu ndani ya roho yake. Haya pia tukayazungumza. Leo tumebakisha upande wa tatu wa maisha ya Bibi Fatima, nayo ni katika hayatu hazaujia. Fatima alikuwa vipi kama mke kwenye nyumba ya mumewe? Ili tumuone Bibi Fatima alivyoishi na mumewe na tuone Uislamu wamtaka vipi mke aishi na mumewe, kisha tuteremke katika jamii yetu tuiangalie sisi. Je, sisi twaishi vipi katika maisha ya ndoa? Mume aishi vipi na mke, na mke aishi vipi na mume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyoko katika surati Rum aeleza msingi mkubwa wa hayati zaujia, msingi mkubwa wa maisha ya ndoa, pale aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa ayati za Mwenyezi Mungu, dalili zenye kuthibitisha ujudullah, kupatikana Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa yeye ndiye peke yake anayestahiki kuabudiwa, ni kule kuwaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake. Ma huwa alhadaf, ma huwa algharadh, lengo gani la kuumbiwa wake kutokamana na nafsi zetu? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wake hao. Kwa hivyo kinachotafutwa katika hayati zaujia ni asakina, ni utulivu. Na wakati unapomwangalia Bibi Fatima utamkuta katika maisha yake ya ndoa alimpatia al-Imamu Ali alayhi salam as-sakina, utulivu, kiasi ambacho kwamba Bibi Fatima alikuwa yeye hawezi kuistahimili kutokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kila wakati akimkosa Mtume huwa akihuzunika, Kila wakati akimkosa Mtume huwa ahisi kwa kuwa kuna upungufu katika yale maisha yake anayoyaishi. Kumwangalia Bibi Fatima alivyouweka ule utulivu, alivyoutabikisha utulivu, atumanina wasakina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Twaweza tukamwangalia katika nukta zinazofuata, ambazo hizi ni nukta muhimu zenye kuleta utulivu katika hayati zaujia, zenye kuleta itmiinan katika maisha ya ndoa. Husnu tabauli lizauji, tabaulu bimaana twaa, uzuri wa kumtii mume. Bibi Fatima alikuwa uko katika upeo wa kumtii mumewe Alimamu Ali alayhi salam, kiasi ambacho kwamba Alimamu Ali bin Abi Talib alayhi salam athibitisha hilo kwa maneno yake pale aliposema, wala aghadhabatni, wala Fatima hakujaliwa kunikasirisha. Miaka yote ambayo Alimamu Ali ameishi na Bibi Fatima takriban miaka 9 katika hayati zaujia, asema la wala aghdhabatni, hakunikasirisha kabisa hata siku moja. Na zaidi, wala aswat li amran, wala hakuasi amri yangu. La kwanza, hajafanya jambo la kunikasirisha. Jambo lolote ambalo Fatima alikuwa akilifanya likimfurahisha Alimamu Ali bin Abi Talib. Pili, hakuna jambo ambalo amemwamrisha akakosa kumtii. Tujirudie sasa sisi katika maisha yetu ya ndoa. Wewe kuanzia uoe mpaka leo, ule ule muoa, hakuna hata siku moja ameukasirisha. Na mizani ya mke kutomkasirisha mume ni ipi? Ni kwa kuwa mke kama yule ni lazima la kwanza awe na misingi ya dini. Ikiwa tumepata wake ambao hawana misingi ya dini, siku zote tutakuwa ni hasira tu ndani ya majumba. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Muhammad.
akatufundisha sisi wanaume namna ya kuchagua wake, na akawafundisha wanawake namna ya kuchagua waume pale aliposema tunkahul mar'atu bi arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ima wamuoa kwa sababu ya uzuri wake, umemuona ni mzuri akakupendeza ukamuoa, au kwa sababu ya nasaba yake, amekuwa na familia mzito katika jamii akakupendeza, au kwa sababu ya mali yake, umemuona na senti na pesa akakupendeza ukamuoa, au lidiniha, au kwa sababu ya dini. Kisha baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kutueleza mwanamke huolewa kwa mambo haya manne, kisha akatuonyesha ni jambo gani bora kati ya haya manne. Je, ni mali? Ni utajiri? Ni nasaba? Ni familia bora? Au ni uzuri wa mwanamke? Akasema la, tagua mwenye dini ndipo utasalimika.
Ukitaka salama yako wewe, tagua mwenye dini. Ukitaka mwanamke asikukasirishe ndani ya nyumba, kama namna ambavyo Alimamu Ali atueleza Fatima hakujaliwa kumkasirisha hata siku moja, tagua mwanamke mwenye dini kama Bibi Fatima Zahra. Lakini minal asafi, haya ni mambo ambayo kwamba hayaangaliwi. Ndiyo sasa makero yapatikana ndani ya nyumba. Upande wa pili, Mtume hakutuata, akawaambia pia na wanawake nao watague mume gani. Akasema idha ataikum, akiwajilia nyinyi, man tardhaunahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilia nyinyi yule ambaye mumeridhika naye kwa dini yake na kwa tabia zake, muozesheni. Hivi sasa akija mume kuposa katika majumba yetu, kitu cha kwanza ambacho tutakiuliza, hufanya kazi wapi? Ana kazi gani huyu? Kwa sababu, kwa nini tuulize ana kazi gani? Ni kwa sababu twataka ule mtoto wetu akiolewa, kama huku alikuwa akila pilau, basi aende akale biriani. Hatutaki mke tumtoe kwenye pilau tumpeleke kwenye sima. Kama ilikuwa huku akipata nguo kila siku ya Idi, aende akanuliwe nguo kila wiki. Ndio huuliza, hufanya kazi gani huyu? Kazi ya poti? Meneja wapi huyu? Hayo ndio yalioulizwa. Lakini minal asafi, likitokea kwa kuwa huyu mume ni hamali forodhani, huyu mume ni kibarua wa mjengo, basi jamaa usema mwate enda katafute kufu yake, huyu si kufu yake. Toe mtoto hapa amezoea kula zipindi 6 kwa siku, umpeleke mahali ale kipindi kimoja tena cha nkwaruzo. Mwajua kipindi cha nkwaruzo? Yaani kipindi ni kimoja kisha chenyewe hata haikukamilika, kitoweo hakuna, hiki hakuna. Kwa sababu gani? Hatukuangalia lile la Mtume. Na hii yasababishwa kwa kuwa sisi wenyewe hatuna dini. Hii dini iko kwetu sisi ni makakwa. Sisi tu tumezaliwa ni Waislamu, twaitwa Ali, Muhammad, Hassan, Fatima, Zainab, basi tukatosheka na haya majina, tukajiona kwa kuwa sisi tuko peponi kabla hatujafa. Dini hakuna. Kwa nini wewe kama mzazi usiulize huyu vipi dini yake? Huyu huswali? Ni khamsu salawati huyu? Tabia yake ni vipi huyu? Ni mlevi ama ni mtu na heshima zake? Hapo hamujali. Hata kama mtu atakuwa ni mlevi, hata kama mtu atakuwa ni janki, almuhimu ni kama anavyosema mshairi, inna darahima fi mawatini kulliha taksu rijala mahabbatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada kitala. Shairi yasema hakika ya hizi pesa, utajiri katika ulimwengu wetu huu wa leo, ndiyo nguo inayomvesha mtu akawa yuatisha mbele za watu. Ile haiba ya mtu hivi sasa ni kwa sababu ya utajiri wake. Ukiwa wewe ni maskini, hata kama umehifadhi vitabu vyote vya hadithi, hata kama vitabu vyote vya fikihi, hata kama hutoa fatwa, lakini maadamu wewe huna pesa, wewe huna ule utisho yote, hakuna ile mahabbatan wa jamalan, na uzuri pia. Mtu huwa mzuri kwa sababu ya pesa. Fahiya lisanu liman arada fasaha, pesa ndiyo ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza ufasaha. Wewe hata kama wazungumza mambo ambayo hayaingia akilini, maadamu una pesa, walioko pale watasema haya ndio mambo mazuri na yahitajika yafuatwe. Wahiya silahu Na pesa ni silaha liman arada qitala, kwa yule ambaye ataka kupigana. Ukiwa na pesa wewe, mtu akikutolea ujauri barabarani, wewe humpigi, kutatokea watu 20 waende wamkanyage mpaka wammalize. Kwa sababu gani? Wajua baada ya hapo watapewa dogodogo, kuna chai watapewa kila mmoja 500 500, jamaa waifurahikie. Lakini kukionekana wewe huna chochote, kutatoka na wengine pia wasaidie kukupiga. Kwa hivyo ikawa sasa msingi wa kuchagua waume katika majumba yetu sio ule aliouweka Mtume. Tumekuja na msingi mwingine wa kipesa, dini tukaiweka kando. Sasa utafanyaje yasije haya ndani ya majumba yetu? Kuna twaa gani hapo ya mke atamtwii mumewe, ambapo sasa mke mwenyewe amemtukua ule mume kwa maslahi yake? Ujue maslahi yake. Twawafundisha mabanati zetu kuishi katika maisha ya ndoa kwa maswalihi yao. Ndipo pale talaka zikakithiri katika jamii zetu. Leo mtoto apelekwa mahali hatembei kwa mguu, ni vile haiwezekani tu. Lau kama ingelikuwa iwezekana mpaka kwenye nyumba yake pia, kutoka chumbani kwenda choni pia kungelikuwa kuna gari. Yeye hutembea na magari tu. Siku mumewe akipigwa na mtihani akafilisika, ikawa sasa watu watoke kwenye Prado waingie kwenye matatu. Hiko ndo kishindo sasa. Mke ambaye ameingia kwenye ndoa kwa ikhlasi ya dini yake hatobabaika, atashuka kwenye Prado, ataingia kwenye matatu, kwa sababu dhurufu, hali ndizo zimekubadilika. Lakini ambaye hana misingi ya dini atasema, kama mambo haya sasa ya dhiki dhiki haya, afadhali mimi niatwe. Mimi naona kwa kuwa manistataa minkumul ba'ata falyatazawaj, huyu jamaa hawezi tena sasa. Mwanzo alikuwa aweza, ndio akanioa, lakini sasa hawezi tena. Kwa hivyo anze sasa kuleta shida katika familia, katika maisha yale ya ndoa, mpaka ibidi sasa mume amuache. Ndipo utakuta katika jamii zetu talaka zimekithiri sana. Ni vile tu kwa kuwa hakuna hafla za talaka. Hafla zinazofanywa ni za ndoa peke yake. Si watu huweka hafla za ndoa misikitini, ekdu nikahi, makawandani, kwenye maholi. Nyinyi mtaona watu huoa tu, lakini lau kwawekwa na hafla za nikaha pia, za talaka pia, ungeona katika kila ndoa moja basi kuna talaka 100 zimeshapita. Watu waachana, matatizo yamekuwa ni matatizo sugu sana katika jamii yetu. Kwa hivyo ni watu warudi katika dini na wamfuate Bibi Fatima vile alivyokuwa yeye ameshikamana na misingi ya dini, mpaka Al-Imamu Ali atoa ushahidi akisema, wala aghdhabatni, hakujaliwa kunikasirisha hata siku moja, wala aswat li amran, nalomuamrisha mimi alikuwa akilifanya, hakujaliwa kuasi jambo langu. Pili ni alqiyamu biamali almanzilia, mwanamke ambaye ataka kuleta utulivu ndani ya nyumba ya mumewe ni kusimama na kazi za nyumba. Hizi kazi zinazofanywa majumbani na wake si wajibu kwa wao. Sheria haijamuwajibisha mke kufua nguo, haijamuwajibisha mke kupika, kufagia, kuosha vyombo, si wajibu kwake yeye. Lakini ni katika mustahabati, katika mambo mazuri ambayo yatamfanya mume Awe ni mwenye kupata utulivu ndani ya roho yake. Minal asafi shadid, nyumba zetu sisi zimekuwa ni nyumba ambazo hazina yale malezi ya Kiislamu, na yametokea na sisi kujifanya kwa kuwa twataka kutoka katika asri aljahilia kwenda katika asri za kisasa, kupenda usasa zaidi. Zamani, wata zamani sana huko miaka 100 zamani, sisi tu nyuma miaka 30 tulipokuwa ni wadogo, twakumbuka kwa kuwa katika majumba yetu kulikuwa hakuna wafanyikazi kabisa. Sisi ndio wafanyikazi. Kila mmoja atafua nguo zake mwenyewe, maji yataenda kutekwa maji kwenye kisima, kila mmoja atabeba ndoo. Sisi watoto ndani ya nyumba, wenye kufagia watafagia, wenye kupika watapika. Na si maana kwa kuwa hakuna uwezo wa kumwajiri mfanyikazi. Walikuwa wale kina mama na kina baba wakati ule wataka kuwafundisha watoto majukumu yao, maisha yao. Je, ikifikia wakati hakuna namna ya kuweka mfanyikazi ndani ya nyumba? Minal asafi shadid, hivi sasa kuna watoto huenda kwenye boarding schools, wakifika kule sasa hawajui kufua, hawajui kupiga pasi, hawajui kufagia. Hubidi sasa watoe pesa kwa wenzao, nifulie na mimi ile shati nini? Mimi sijajaliwa kufua hata siku moja. Sasa mama mwanzo hufanya yeye. Kwa nini afanye mama? Ndio hii tarbia. Kunu duata lillahi biduni alsinatikum. Maimamu wasema walinganie watu kwa Mwenyezi Mungu bila ya kutumia ndimi zenu, tumieni vitendo. Mama aanza yeye mwanzo, kuanzia watoto ni wadogo, yeye yuwafua yeye. Si maana ya kwa kuwa ni lazima afanya hili kwa min ajili gani? Ya kulea wale watoto kwa malezi haya, kulea watoto kwa malezi ya kukosa. Tusilee watoto kwa malezi ya kupata siku zote. Huu utajiri umeandikishana wewe na Mwenyezi Mungu agreement, kwa kuwa wewe utakuwa tajiri na familia yako yote mpaka kiama itabaki wewe matajiri tu. Kama wewe ni tajiri, hujui kizazi chako kitakuja vipi, hujui watoto wako watakuja vipi. Wafundishe kukosa. Bibi Fatima alikifanya kazi zote ndani ya nyumba na Al-Imamu Ali akimsaidia. Si maana kwa kuwa sisi wanaume hatuoshi zombo, hatupiki. Kupika ni kitu chochote, yoyote aweza kupika. Mwanamume aweza kupika, mwanamke aweza kupika. Kufagia ni kazi ya kusaidiana. Na ndipo Al-Imamu Ali bin Abi Talib siku moja asema, dakhala alaina Rasulullah, Mtume aliingia kwetu sisi nyumbani kwetu, na Bibi Fatima yuwapika na mimi hutaua nte, yani chakula nachagua kuondosha ule uchafu, kama ni maharage kutoa uchafu. Mtume akasema, ya Abal Hasan, e Abal Hasan, akimuita al-Imamu Ali alayhi salam. Qultu labbaika ya Rasulullah, nikamuitika labbaika ya Rasulullah. Qala, akasema, isma, sikiza haya ninayoyazungumza. Wama aqulu illa ma amara rabbi, sisemi isipokuwa aliloniamrisha mimi Mola wangu. Wajua kwa nini Mtume akasema hivyo? Ataka kuzungumza kwa kuwa Imamu Ali afanya zuri la kumsaidia Bibi Fatima, asije akaona amuelezea hivyo kwa sababu Bibi Fatima ni mwanawe. Kwa hivyo kwa sababu humsaidia mwanawe, mwanawe atapata raha raha kidogo, kwa hivyo yeye amzungumzie hayo. Ataka kumweleza kwa kuwa haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ma min rajuli, hakuna mwanamume yuinu mraatahu, atamsaidia mke wake, fi baitiha, katika nyumba yake, illa kana lahu bikulli sha'ratin fi badanihi ibadatu sana, Isipokuwa huwa kila unyee ulioko katika mwili wake ni ibada ya mwaka mzima, siyamu nahariha, kufunga mitana yake, wa qiyamu layaliha, na kusimama usiku wake. Wa atwahu Allahu min athawabi ma atwahu sabirin, na Mwenyezi Mungu atampatia mume yule thawabu zile ambazo kwamba hupewa wale wenye kusubiri. Wa atwahu Allahu, na Mwenyezi Mungu atampa min kulli arkin fi jasadihi, kila lile jasho lililomtoka katika mwili wake, madinatun fil janna, Mungu atampatia mji mzima peponi. Ya Aliyun, e Ali, saatun, jisaji moja, fi khidmati lbeit, katika kutumikia nyumba, khairun min ibadati alfi sana, ni bora kushinda ibada ya miaka 1000. Kusaidiana, hii ndio inajenga mahaba kati ya mume na mke ndani ya nyumba. Mke afanye kazi za nyumbani na mumewe akija kutoka kazini, akimwona mke wake amefanya hili na yeye akafanya lile lingine. Sakina ndani ya nyumba ni wewe mume ndio utaifikisha, ama sakina ndani ya nyumba ndio wewe utaiondosha. Tatu, muraati dhurufi zauji almaliya, kutunga mali za mume. Katika majukumu ya wake ni kutunga mali ya waume. Nyumbani kuna mali, pesa umepatiwa za matumizi. Tusiwe na wale wake wa kubana pesa. Mempa mtu shilingi 1000, basi imetumia 200, 800 ameweka. Ukija chenji hakuna. Na hao ni watu ambao wake hao tunawatengeneza sisi wenyewe. Angalia Imamu Ali bin Abi Talib na Fatima kuhusu kutunga mali ya Imamu Ali alayhi salam. Fatima aliishiwa na matumizi ndani ya nyumba na akanyamaza kimya bila kumwambia Imamu Ali. Al-Imamu Ali alayhi salam akamwambia, e Fatima, mbona hujanijulisha mimi kwa kuwa matumizi yamemalizika ndani ya nyumba? Bibi Fatima ajibu asema, ya Abal Hasan, e babake Hasani, inni, hakika yangu mimi, la astahyi min ilahi, mimi naona haya kwa Mwenyezi Mungu, an ukallifa nafsaka, kujikalifisha nafsi yako, kuikalifisha nafsi yako, ma la taqdiru alayhi, yale ambayo wewe huyawezi kuyafanya. Tunao wake hawa ambapo hivi sasa wake zetu kila harusi wataka wapewe 10,000 waende kanunue nguo waende harusini, na wajua kipato cha mume wake. Ni kwa kuwa yale mahaba ndani ya nyumba yamekosekana. Na mahaba yale yamekosekana kwa sababu gani? Ni kwa sababu utulivu umekosekana ndani ya nyumba. Wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili zenye kuthibitisha juu ya kudra ya Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, dalili zenye kuthibitisha juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni vile Mwenyezi Mungu kuwaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wake hao. Kwa msingi gani? Kwa misingi miwili, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akajalia mapenzi na rahma na sikitiko. Kwa hivyo mahaba hakuna, mapenzi hakuna, sikitiko hakuna, utulivu utapatikana wapi ndani ya nyumba? Na haya yote ambayo Bibi Fatima katika maisha yake alikiyafanya kama mtoto katika kukaa na wazazi wake, Bibi Fatima alivyokuwa katika maisha yake, kama mama alivolea watoto wake, kama mke alivyoamiliana na mumewe muamala mzuri, yatokamana na ikhlasi yake, kwa kuwa alikuwa ni mukhlis, alikuwa akifanya yote haya kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya maslahi yake. Na mtu anapoweka maslahi ya dini mbele huwa ndio mwenye kufaulu, na mwenye kuweka maslahi yake mbele huwa ni mwenye kufeli katika kila jambo. Mfano muhimu sana ambao Bibi Fatima na familia yake, sasa natanganya wote, mumewe na watoto wake, walivyokuwa na ikhlasi katika jambo, umeelezwa katika Suratul Insan, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya za Qur'ani kwa minajili ya kusifu tendo kama hili. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sababu ya kuteremshwa aya hizi ziko wazi kwa Waislamu wengi. Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Al-Hussein walikuwa ni wagonjwa, kukawekwa nadhiri ndani ya nyumba ya Bibi Fatima kufunga siku tatu. Siku ya kwanza wamefunga, wakati wa jioni chakula kimewekwa, wataka kufuturu. Siku ya kwanza akabisha maskini, siku ya pili akabisha yatima, siku ya tatu akabisha mlango teka aliyetekwa katika vita. Wote hawa wataka nini? Chakula. Chakula kikatukuliwa, wakapewa hawa, wao wakanwa maji wakalala, na siku ya pili kuna saumu. Mwenyezi Mungu akateremsha aya za Qur'ani kusifu tendo kama hili kwa sababu ya nukta mbili. Nukta ya kwanza, si maana kwa kuwa chakula kimezidi ndipo wakakitoa, ilikuwa hawana chakula kingine isipokuwa kile peke yake. Ala hubbihi, wamelisha chakula wakiwa wanakipenda kile chakula, hakuna kingine. Hii ina maana ya kwa kuwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakati unapojinyima wewe ndiyo ina daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kutoa na huku umetoa ziada, mengine yamebakia kwako wewe. La pili, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tumewalisha nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlas lillah, wala hawataki kulipwa wala hawataki kushukuriwa. Je, hivi ndivyo matajiri wetu walivyo? Ramadhani yaja karibu, utakuta milolongo ya watu kwenda kuomba zaka. Watu hupiga mistari mirefu sana wakiomba zaka. Mtu fulani hutoa zaka, watu wakatoa wakatoa, pengine kuanzia asubuhi wewe uko katika foleni kama ile, ikifika jioni wewe ndio wafika kupewa bahasha, ukifungua ni shilingi 50 ndani. Je, huku ndipo kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au ni kutoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue umetoa nini? Lazima tuwe na ikhlasi katika mambo yetu yote, kama vile Bibi Fatima na Ahlu Beiti kwa jumla walivyokuwa na ikhlasi katika mambo yao, na wao ndio wakawa ni wenye kufaulu katika famili, katika kupelekesha familia yao, ndipo wakaishi maisha ya familia bora. Kwa hivyo sisi kwa ajili ya famili zetu ziishi pamoja na sisi kwa maisha mazuri, ni lazima tumfanye Bibi Fatima kuwa ni kiigizo chema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Allahumma ya muyassir kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsil hajatuna ilayka shay'un kathir fa anta alimun biha wa khabir faqdi lana wansurna ya ni'mal mawla wa ya ni'mal masir. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.